Kitabu cha uzima. Sema kitabu cha uzima. Sema tena kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakijua kitabu cha uzima? Wangapi wamesikia habari za kitabu cha uzima? Wamekijua mikono watu ila tumesikia. Wangapi wamesikia juu ya habari ya kitabu cha uzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha uzima. Sema kitabu cha uzima. Rudia tena, sema kitabu cha uzima. Ufunuo Yohana sura ile ya 20 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakafufuliwa wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 12 anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Sema vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine, sema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu, sema na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu, katika vile vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena. Mbingu na nchi zikaukimbia uso wa yeye aketie katika kile kiti cha enzi kikubwa cheupe cha Mungu. Kuna kiti cha enzi. Kuna viti vingi vya enzi ambavyo wanadamu wamekuwa navyo hapa duniani, na watu wanagombea kuweza kuingia kwenye viti hivyo vya enzi, na hata Wameuana, wameua watu wengi wengine ili waweze kuwa katika viti vya enzi, katika utawala, katika ufalme, wawe marais wa nchi, wawe wafalme. Wameua watu wengi ili wao waweze kutawala. Sasa baada ya mambo hayo yote, dunia hii kupita, dunia hii ina mwisho. Wakati wa sadaka nilisema, sijui wakati wa ujenzi nilisema, sisi tunajua tunakoenda. Kila unachokiona kina mwisho wake. Wanadamu tuna safari, and we have a destination. Tuna destination yetu, kuna hatima, kuna mahali ambapo tunakwenda na tunafika hapo, hatutaendelea kwenda mbele tena. Tuna mahali tunaposafiri, tutakuwa na mwisho. There is a destination. Wale waliosafiri na ndege, utaona kuna fomu wakati mwingine unajaza kwenye mipaka, halafu kuna kakipengele kamoja kameandikwa destination. Unaulizwa uraia wako, unaulizwa utaifa wako, unaulizwa wewe umetokea wapi, unaenda wapi, lakini kuna mahali wanasema mwisho wako ni wapi. Umeingia hapa Marekani, umekuja hapa Japani, but where is your destination? Mwisho wako kabisa unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunasafiri, na mambo yote haya tunayoyafanya siku moja yatapita. Tumesikia habari ya kuwa kwa kanisa, tumesikia habari ya dhiki kuu, tumesikia habari ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo pamoja na watakatifu, tumesikia habari ya vita vya Armageddon, tumesikia habari ya vita vya Gogu na Magogu, tumesikia habari ya matukio mengi ya mwisho wa dunia, lakini tukio la mwisho kabisa itakuwa wanadamu wote watafufuliwa na waliotenda mabaya watapata hukumu ya milele katika moto, na waliotenda mema watakaa pamoja na Mungu milele. Lakini kwa sababu wanadamu tunaishi na tunawaza kwamba mimi nifanye hivi ninampendeza Mungu, alafu siku ile unakufa unajikuta uko kuzimu, uko katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo wako watu kuzimu leo, wako watu jehanamu ya moto leo, wanalia na wanaona kama Mungu ni dhalimu. Bwana, mimi nilikuwa mhubiri, Bwana, mimi nilikuwa natoa zaka sana, Bwana, mimi nilikuwa nakemea mapepo, Bwana, mimi nilikuwa nahubiri wokovu, Bwana, mimi nilikuwa nahubiri Yesu peke yake, Bwana, mimi nilikuwa nahubiri utatu. Yaani watu wana sababu nyingi, nimekuja kujaje huku? Baada ya mambo yote haya, Biblia inasema wafu wote watafufuliwa. Tumeona kwamba bahari itawatapika, itawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu yenyewe nayo itawaachilia watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wote tutakusanyika mbele za Mungu, mfalme wa falme, Bwana wa Bwana. Na unaweza ukawaza dunia hii na watu wengi namna hii, tutakusanyikaje? Hivi unawaza tu kibinadamu, unawaza kinini? Kibinadamu. Wakati huo utafika, ina maana watu watakuwa wamegeuzwa ufahamu wao kwa kiwango kikubwa, na wote tutaweza katika roho, wote tutaweza kukusanyika pamoja kila mahali. Na Biblia inasema kutakuwa na mfano wa tunasema labda sinema ni skrini makubwa, na kila mmoja mwanadamu atakuwa analiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tutahukumiwa sawa sawa na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hukumu hiyo sio kwamba unaweza ukakata rufaa, unaweza ukarekebisha, utakuwa umeshachelewa kurekebisha. Kila kitu kitakuja pale. Kama ulikuwa unaimba siri siri, unakuja kanisani unatoa sadaka, lakini ukiingiza mkono kwenye sadaka unatoka na hela.
Hakuna mtu anayekuona, itaonekana mahali fulani wewe umeenda huko kwa sababu ulifanya hivi. Na ndio maana Biblia inasema itakuwa ni aibu na kudharauliwa. Dhambi yoyote ulienda kuifanya kwa kujificha, kila kitu na ukuwahi kuitubia, kila kitu kitakuwa kikionyeshwa wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema nikaona kiti kikubwa, anaambiwa Yohana, anaonyeshwa, anasema aliona kiti kikubwa cheupe cha enzi, na mmoja aliketi juu ya kile kiti cheupe kikubwa cha enzi. Aliketi juu yake, akaketi, akaketi. Biblia inasema mbingu na nchi. Sema mbingu na nchi, mbingu na nchi. Sema tena mbingu na nchi zikaukimbia uso wake. Unaona mambo haya ni magumu hata kueleza. Sasa kama mbingu na nchi zilikimbia, halafu nini kilichobaki? Maana mbingu imeondoka, imekimbia, na nchi haipo tena, walikaa wapi? Mungu atasimama pale kama mfalme mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mhukumu wa haki. Atasimama kwenye kiti, atakaa kwenye kile kiti cha enzi cha hukumu. Na Biblia inasema nikaona vitabu vikaletwa. Sema vitabu vikaletwa. Sema tena vitabu vikaletwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa. Kuna vitabu alafu kuna kitabu. Sema kuna vitabu alafu kuna kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kuonyesha watu wanaoenda mbinguni ni wachache sana ukilinganisha na watakaopotea, ukilinganisha na watakaokwenda wapi? Kuzimu. Watakapotupwa baadaye kuzimu na jehanamu iliyoko saizi, vyote vitakunywa, vitatupwa kwenye ziwa la moto. Na Biblia inasema hiyo ndio itakuwa ni mauti ya nini? Ya pili. Na wale wote ambao walikutwa hawakuandikwa kwenye kile kitabu, sema kile kitabu, walitupwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu kile kimoja hicho kinaitwa ni kitabu cha nini? Cha uzima. You have to make sure that your name is there. Lazima uhakikishe. Sema lazima nihakikishe jina langu lipo katika kitabu hicho. Hakuna rushwa, hakihitaji elimu, hakihitaji kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakihitaji chochote kile, ni wewe mwenyewe unapaswa uhakikishe jina lako liko katika kitabu kile, liko katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo usemi Mungu anajua, hapana. Yaani wanadamu wote wanaoenda mbinguni wanajua hata wao kwamba ninaenda, na wale ambao hawaendi wanajua kwamba mimi siendi. Sio kusema Mungu anajua, wewe unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hukumu nzuri sana, yaani tunajihukumu sisi wenyewe. Hii hausubiri kuja kuhukumiwa, ile itakuwa tu ni kumwonyesha mwanadamu vile ambavyo alifanya na yale yaliyomsababisha aweze kwenda mahali pabaya. Basi, lakini hukumu tunajitengenezea sisi sawa sawa na matendo yetu tunayofanya nini, tunayotenda. Na tena Biblia inasema Mungu ameweka ushuhuda ndani yetu, amemwachilia Roho wake Mtakatifu, Roho wa Baba. Biblia inasema analia Weka mambo yako vizuri. Angalia kitabu kile cha Warumi, Wagalatia sana. Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, ama tuseme na kwa kuwa sisi tumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Sema Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, kwa kuwa tumekuwa wana, tumempokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba amemtuma Roho wa mwanaye ndani yetu, analia Aba, yani kuna ushuhuda ndani yako. Kila mtu aliyokoka ana ushuhuda ndani yake, na ndio maana hata kukiwa na kuja mambo fulani ya kukuchanganya, wapi haiwezekani, hata kama angekatisha tamaa, sema mimi naacha wokovu, ile sauti ya mwana wa Mungu, ile sauti ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana anakaa ndani yetu, anashuhudia, anaweka ushuhuda. Sehemu nyingine inasema anashuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kama huna huo ushuhuda, hata kama jina lako ikiwa katika kitabu cha Zoni, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kwenye zoni tuna vitabu vikubwa vyeusi. Uko kwenye kitabu cha zoni au uko kwenye database ya kanisa la Living Water au kanisa lolote, uko kwenye kitabu cha mchungaji, uko kwenye kitabu cha mpiga kura cha Tanzania. Hiyo majina wala haisaidii sana. Uko kwenye kitabu cha mpiga kura kwa ajili ya kura tu. Unataka kwenda mbinguni, you have to make sure that your name is written to the book of life. Lazima jina lako uhakikishe limeandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Na mioyo yetu inafanya nini? Inashuhudia. Yaani mtu anaenda mbinguni anajua kabisa mimi nafanya nini? Ninaenda. Moyo wake hauhukumiwi katika lolote. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri mbele za Mungu na lolote tuliombalo twalipokea. Lakini mioyo yetu ikituhukumu, basi moyo wako unahukumu ndani, yani unakujulisha. Na ndio maana nimesema watu ambao hawajui wanakokwenda, ndani ya mioyo yao, mioyo inajua japo kwenye akili haijaji, lakini wanajua wanaenda wapi, na ndio maana wataki kufa kwa namna yoyote. Na ndio maana watu tukiwa kwenye msiba, watu wanaogopa sana kufa. Hata ukiwaambia watu watubu wote, watatubu wote. Kwa sababu wanaogopa nini? Sio kwa sababu anampenda Mungu, anaogopa tu kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa kwenye msiba mmoja. Sasa wakaambiwa kabisa watu, jamani, huyu mtu amefariki kwa sababu alikuwa anaumwa nini? Kisukari. Wakaelezwa vizuri, na ameanza kuumwa kisukari muda mrefu, na hata hospitali wamethibitisha alikuwa anaumwa nini. Ikafika sasa wakati wa kuaga, jamani, wakati wa kuaga unakuja unapita hivi, alafu unarudi. Haya, wale watu mlioko nyuma mwanze kuja sasa. Yaani ni mara ya kwanza sijawahi kuona watu wanagoma kwenda kuaga.
Yale maji maji yale, ama ushike alipopiga chafya ama alipokohoa makohozi, alafu kajishika ama kwenye pua ama kwenye mdomo ama wapi. Sasa wewe mtu yuko kwenye jeneza, chafya ataipigaje huko? Si unaona ni hofu yako tu hiyo kwa, yani sio kwa maana ni ujinga tu. Na ndio maana marehemu Rais Magufuli akasema, bwana, watu wazikwe kulingana na heshima ya kibinadamu. Kuna mkuu sio wa wilaya, sio mkoa, wilaya moja huko kusini, sio mkoa ama wilaya, alikufa akazikwa huko huko. Sema hapana, kuanzia leo tu hata kama amekufa na corona akazikwe kwao. Tu ashakufa corona inatafuta nini hapo? Shaondoka. Na yenyewe imeishia hapo. Hapigi chafya, hakohoi humo. Sasa unachoogopa ni nini? Lakini ni hofu, sio ya mauti hii. Roho inajua ya kwamba iko mauti ambayo itakuwa ni mbaya zaidi, na mauti ile itakuwa ni ya nini? Ni ya